Mburahati safi! Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mgombea wetu wa urais, na viongozi wote mliofuatana nao. Ninaitwa Kitila Mkumbo, ndiye mgombea wa nafasi ya ubunge katika jimbo la Ubungo kwa tiketi ya CCM. CCM oye! Mambo ni mengi, muda ni mchache. Mheshimiwa Rais, naomba uniruhusu niongee mambo manne tu katika hadhara hii. Kwanza, mwaka 2015 ulizunguka nchi nzima na tarehe 21 mwezi wa 11 2015 ukizindua bunge. Pamoja na mambo mengine, ulizungumza kwa uchungu mkubwa kuhusu tatizo la maji katika nchi hii. Ukasema moja ya ajenda yako kubwa sana ni kwenda kuwatua akina mama ndoo. Wakati huo vijijini wananchi waliokuwa wanapata maji ni asilimia 47 peke yake, na mijini takriban asilimia 68. Ukasema hali hii haikubaliki. Ulipoanza kazi baadaye kidogo ukanipa nafasi ya kukusaidia katika sekta ya maji kama katibu mkuu wa Wizara ya Maji. Mheshimiwa Rais, tumefanya kazi kubwa kutoka asilimia 47 wakati huo mpaka mwezi wa 6 mwaka huu tulishapandisha kiwango cha kupata maji mpaka asilimia 71. Magufuli oye! Kwa upande wa mijini, na hasa nizungumzie jimbo la Ubungo lenye kata 8, wakati huo changamoto namba 1 Ubungo ilikuwa ni maji. Maji yakipatikana asilimia 42.7 peke yake. Ninavyozungumza leo katika kata zote 8 kwa wastani maji yanapatikana kwa asilimia 88. Kata ya Mburahati hapa tulipo, Mheshimiwa Rais, kata ya Mburahati asilimia 100. Kata ya Manzese asilimia 100. Kata ya Sinza asilimia 100. Kata ya Ubungo asilimia 92. Tumebakisha mtaa mmoja wa Msewe, maeneo machache ya Msewe, miradi inaendelea, maji Msewe yanakuja mwaka huu. CCM oye! Kata ya Makuburi, Mheshimiwa Rais, ni asilimia 94. CCM oye! Kata ya Makurumla asilimia 94. Mheshimiwa Rais, kata ya Kimara, Kimara oye! Kata ya Kimara ndiyo pekee ambayo tuna mitaa mitatu ya Kilungule, Golani na Mavurunza. Hii ni mitaa ambayo maji ni asilimia 62, sio miongoni mwa matatizo 10. Mheshimiwa Rais, ahadi yako imetekelezwa vizuri, na ndiyo maana leo hii wakati unakuja tangu asubuhi mvua zinanyesha, kwa sababu kijana wako uliyemteua kufanya kazi ya maji, Mungu ameshusha mvua kukumbusha hilo. Anakumbusha kwamba mgombea wa ubunge katika jimbo la Ubungo ndiye aliyeaminiwa na Mheshimiwa Rais kutatua tatizo la maji, na Mungu akasema lazima mvua inyeshe leo. CCM oye! Jambo la pili ambalo tunakwenda kulifanyia kazi katika ilani ya CCM, tunavyo vipaumbele vikubwa 6. Kipaumbele cha kwanza tumesema pamoja na mambo mengine ni kuweka miundombinu wezeshi ili kuchochea ukuaji wa uchumi wa viwanda. Na ndio maana kwa Ubungo tumesema katika awamu ijayo, na Mheshimiwa Rais ameahidi juzi, Lazima tukatandike lami katika kata zote 8. Kwa sasa hivi kazi ya barabara imekamilika, barabara kubwa. Awamu inayokuja miaka 5 ijayo tunakwenda kutandika lami kilomita 168 katika kata zote 8. Ilani imesema, na juzi Mheshimiwa Rais ameahidi katika uwanja wetu wa Mkapa, na najua leo atasema. Kwa CCM imejipanga vizuri kutatua kero ya barabara ambayo wenzetu walioongoza miaka 10 walishindwa. Sasa uongozi unarudi kwenye wenye uongozi. Chagueni Chama cha Mapinduzi, chagua Magufuli, chagua Kitila. CCM oye! Jambo la tatu, Mheshimiwa Rais, jambo la tatu, pale Ubungo tuna viwanda vinne vikubwa. Tuna kiwanda cha Urafiki chenye uwezo wa kuajiri watu 6,000. Tuna kiwanda cha zana za kilimo cha Ufi. Tuna kiwanda cha Kibuku na tuna kiwanda cha maziwa. Katika ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi tumesema tunakwenda kuendeleza na kazi ya kufufua viwanda. Kwa hivyo niwape habari njema wafanyakazi wa kiwanda cha Urafiki na wananchi wa Ubungo kwamba tunakwenda kufufua kiwanda cha Urafiki na viwanda vingine vingi ili tuajiri watu 6,000 pale. Na hiyo ni muhimu kwa sababu tumesema kipaumbele namba 6 cha CCM, tumesema lazima tukazalishe ajira za vijana milioni 8. Na hiyo inawezekana kwa kufufua viwanda ndivyo vitaja. Jambo la mwisho la nne, Mheshimiwa Rais, mwaka 1966 wakati kiwanda cha Urafiki kinaanza kujengwa, kiwanda cha Urafiki kilichukua maeneo mengi likiwemo eneo la Mabibo hekari 8. Bahati mbaya lile eneo lilitelekezwa na kipindi kirefu likakaa bila watu. Mwaka 2002 vijana wetu akina mama wakaenda pale wakaanza kufanya biashara, biashara kubwa na ndogo ndogo. Bahati mbaya kwa muda mrefu walikuwa wakisumbuliwa. Ulipoingia madarakani ukatoa kauli kwamba watu wangu wote walipo waruhusiwe kufanya biashara. Hivi ninavyoongea katika soko la Mabibo maarufu kama soko la mahakama ya ndizi, pale tuna wafanya biashara 10,000 mpaka 15,000 kwa siku, wanaingia wateja 22,000 kwa mwaka. Wakulima 700,000 mpaka milioni 1.2 wanapeleka mazao yao kwenye soko la Mabibo. Awamu inayokuja, kwa mujibu wa ilani ya CCM na maelekezo yako, tunakwenda kurasimisha soko la Mabibo ili liwe soko rasmi, wananchi wa pale wafanye biashara kwa amani, kwa sababu ni uchumi mkubwa sana kwa Ubungo na Dar es Salaam. Ubungo oye! Mwisho, baada ya kusema yote hayo, ili tuyafanye hayo kwa unyenyekevu mkubwa na upendo sana, kwa heshima na taadhima, na waombeni wana Ubungo, kama mlivyoniahidi katika kampeni zetu, mchague Rais Magufuli kwa kura nyingi sana. Anastahili kura za kishindo. Tumpe heshima ili aibadilishe Dar es Salaam na Ubungo. Lakini pia mnichague mimi niwe mbunge wenu ili tuungane naye katika kuendelea kuipigania Ubungo yetu. Na mwisho, muwachague madiwani wetu 8 ili waungane na madiwani wenzao wa Kibamba, tuunde halmashauri ya manispaa ya Ubungo ili tushughulikie zahanati zetu, tushughulikie barabara za mitaani, tushughulikie mashule na mambo mengine kibao. Na kwa hapa Mburahati nyewe mnafahamu mnalo jembe diwani yenu mzoefu Yusufu Yenga. Wana Mburahati mchague kwa kura nyingi sana hapa Mburahati. Mwisho ni ushauri. Mwisho ni ushauri kwa wananchi wa Tanzania. Uchaguzi huu tunachagua Jambo moja kati ya viwili, tunachagua ama tunachagua mwendelezo ama kuanza upya. Wapo wenzetu ambao wamesema barabara sio muhimu, maji hayana maana, mandege hamna kitu, reli hamna kitu, wanasema tuanze upya. Si tunawaambia kazi kubwa imefanyika, maendeleo yameonekana, hakuna sababu ya kuanza upya. Safari inaendelea. Tuchague mwendelezo na sio kuanza upya. Na wapo watu ambao wanatuambia maendeleo sio muhimu, muhimu ni harakati. Wanasema chagueni harakati, achana maendeleo. Tunasema hapa tunachagua maendeleo, sio harakati, kwa sababu harakati huwezi kula. Tufanye maendeleo, mambo mengine yatafuata. Ni kwa sababu hizo narudia tena kwa heshima kubwa, kuwaombeni sana mchague Rais Magufuli ili kazi iendelee. Ubungo oye! CCM oye! Magufuli safi! Asanteni sana, Mungu awabariki.
Makofi mengi sana kwa Profesa Kitila Mkumbo. Ndugu mgombea, uniruhusu na mimi nichukue muda wako mdogo sana, na mimi nikiri ni sehemu ya familia ya wilaya hii ya Ubungo. Mwaka 2016 ulipoanza uongozi wako mwishoni mwaka 2015, mimi nilikuwa sehemu ya wale waliopata bahati na kibali mbele zako. Uliniita hapa mwezi wa 6 wa 2016 nikawe mkuu wa wilaya wa kwanza nilianzisha wilaya hii ya Ubungo.